Wa Wanawake, kitabu ambacho amekiandika hayati Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, mwaka 1944, wakati huo wa ukoloni. Kitabu hiki nimekipata katika taasisi ya Mwalimu Nyerere katika maktaba yao maalum kabisa ya kutunza kazi za Mwalimu. Miaka hiyo ya 1944, Mwalimu alikuwa akiwaza nini juu ya wanawake? Tunaweza kuyafahamu leo katika kipindi hiki cha Kalamu ya Mwalimu. Mimi ni Janet Leonard na kama kawaida sitokusomea kitabu chote. Nitakupitisha katika baadhi tu ya maeneo uweze kuelewa japo Mwalimu alikuwa akiwaza nini juu ya wanawake. Anza na mimi na kupitisha katika sura ya kwanza na sitoisoma yote, naenda kusoma ukurasa wa 4. Aya ya mwisho, halafu nitakusomea pia ukurasa wa pili kidogo na mwisho upate japo kionjo tu cha uandishi wa Mwalimu. Aya ya mwisho kabisa ya sura ya pili inasema hivi: biashara ya watumwa ilipokwisha kukomeshwa, watu walikaa vitini mwao na kufurahi kwamba utumwa umekwisha. Kosa gani hilo? Labda kweli biashara ya utumwa imekwisha. Hata hivyo sikubali sana. Lakini ni ujinga kusema kuwa utumwa ulikomeshwa. Utumwa bado haujaondoka. Na kusudi langu lote la kuandika sura zote hizo zifuatazo ni kuonyesha jinsi hali ya wanawake wengi wa makabila mengi katika nchi hizi walivyo bado katika hali ya utumwa hasa. Sina shaka si jambo rahisi ninalojaribu, lakini ugumu hauwezi kunizuia kusema na kudai jambo ninaloliamini mno: uhuru wa wanawake. Naam, sura ya pili naanza aya ya kwanza ambayo kichwa chake cha habari ni wanawake wetu ni watumwa. Wanawake wetu wapo katika hali ile ile ya utumwa waliokuwa nayo watumwa wa Amerika wa karne iliyokwisha. Tofauti iliyopo ni moja tu. Hatuendi sokoni kununua watumwa wetu au kuuza binti zetu. Najua kama wewe msomaji ni mzazi na una binti zako ambao wamekwisha kuolewa, nitakuwa na kuudhi sana kwa maneno haya, maana hutaki kusikia ikisemwa kuwa umewauza binti zako. Labda wewe bwana haukuwauza binti zako, lakini watu wote si sawa na wewe, wala makabila yote si sawa na kabila lako. Yawezekana pia kuwa wewe msomaji umeoa siku hizi hizi au miaka michache iliyopita na hupendi kuambiwa mkeo mpenzi ni mtumwa wako. Kama ni hivyo, na kuomba msomaji uendelee kusoma bila hofu ya kwamba labda najaribu kutoa siri zako. La kama unayo sababu ya kuwa na hofu hiyo, vile vile endelea tu kusoma. Labda baada ya kukimaliza kitabu hiki au hata sura hii peke yake, utaanza kufikiri vingine kuliko unavyofikiri sasa. Jambo moja ambalo nikilitaja hivi sasa hata bila ushahidi watu wengi watakubali ni kuwa wanaume hujidhania kuwa wao ni bora kuliko wanawake. Sifa hii ya ubora si ya wanaume wa Kiafrika peke yao. La, wanaume wazungu, Wahindi, Waarabu na kadhalika. Hujidhani kuwa ubwana huu walionao si jambo la kujichukulia kwa ujanja au unyang'anyi, bali ni haki yao, maana wao ni viumbe bora zaidi kuliko wanawake. Kuna Waafrika wangapi ambao wanaweza kusema kuwa katika mazungumzo na mawazo yao ya kila siku huwafikiria wanawake kuwa ni sawa nao? Kwa kawaida sisi huwatendea wanawake kana kwamba ni watoto wadogo tu, kana kwamba hawana akili kama zetu, na kana kwamba walikusudiwa wakae katika hali hiyo siku zote. Je, msomaji, hukubali kuwa ukiwa umekaa nyumbani kwako unastarehe, akiingia mtoto na kukuambia kuwa yuko mtu nje anayetaka umuone? Acha kusoma kwa muda mfupi, ujaribu kufikiria mtu huyo anayekutaka. Hukubali kuwa utakapoondoka kitini pako utakwenda nje umejitayarisha kuonana na mwanaume? Kwa nini ulipoambiwa kuwa kuna mtu nje anakutaka hukufikiria mtu huyo kuwa ni mwanamke? Kwa sababu katika mazungumzo yetu ya kila siku, pia hapa sio sisi peke yetu, Waingereza tunao neno mtu ambalo maana yake hasa ni binadamu. Tunapenda kulipa maana hii ya mwanaume, kana kwamba mwanamke si mtu. Naam, maneno hayo ya Baba wa Taifa Julius Nyerere kuhusu wanawake. Ni mengi sana ameandika. Ukipata nakala yako utaweza kujua kwa undani zaidi. Mimi nikupeleke mwisho kabisa wa kitabu hiki tuone vile alivyohitimisha andiko lake hili. Ni ukurasa wa 63, anasema: wanawake mliumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini watu wamewafanya mfikiri kuwa nyinyi ni kuku na nyinyi wenyewe bado mnafikiri hivyo. Lakini nyinyi ni tai. Nyosheni mabawa yenu mruke, msiridhike na chakula cha kuku. Kwa bidii zenu wenyewe na kwa msaada wa rafiki zenu, jitoeni katika hali hii ya unyonge mlionayo sasa, ili mfaidi uhuru na haki katika ulimwengu wa amani. Ndivyo alivyohitimisha andiko hili ambalo aliliandika mwaka 1944 akiwa katika chuo kikuu Makerere nchini Uganda akiwa na umri wa miaka 22 tu. Mimi ni Janet Leonard, tuonane tena katika Kalamu ya Mwalimu.